Bwana Yesu asifiwe. Nimemwambia Bwana ndiye Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio wanapendezwa nao. Mimi na wewe leo ndio tulio hai, tuliopo duniani. Bwana upendeza nasi kwa matendo yetu yakiwa mema na njema. Huzuni zao zitaongezeka, wabadilio Mungu kwa mwingine. Sitazimimina sadaka zao za damu, wala kuyataja majina yao midomoni mwangu. Bwana ndiye fungu la posho langu na la kikombe changu, wewe unanishika kura yangu. Kamba zangu zimeniangukia mara pema, naam nimepata urithi mzuri. Nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri, naam mtima wangu umenifundisha usiku. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni, yupo kiumeni kwangu, sitaondoshwa. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nao utukufu wangu unashangilia, na mwili wangu nao utakaa kwa kumtumaini. Maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Utamjulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Bwana Yesu Kristo kwa nafasi hii, kwa majira haya, kwa muda huu ambao Bwana amenipa kibali tena katika madhabahu yake. Utukufu ni kwake mfalme wa wafalme. Bwana Yesu Kristo, nashuka mbele zako nikiomba toba, naomba rehema mara popote nilipokosea kwa kuwaza, kunena, kwa kutenda. Naomba rehema kwako Mungu Baba, ukanirehemu na kunisamehe kivyote. Mfalme wa wafalme, Bwana Mungu wa majeshi, ikiwa kuna mtu yote nimenena kwa nafsi yangu, kwa akili yangu, kwa roho yangu, nimetangaza kumsamehe na kuachilia kivyote. Kwa kuwa Bwana umesema nasi kwa habari ya upendo, kwa habari ya kutafuta wewe zaidi na kuifuata njia yako katika roho na kweli. Nami Bwana Yesu Kristo nimetangaza kumsamehe mtu yeyote aliyenikosea, iwe kwa kuwaza kwangu, kwa kunena, kwa kutenda. Nami nimemsamehe mtu yote ambaye alinikosea, iwe kwa kuwaza kwake, kwa kunena, kwa kutenda. Na hapa sasa Bwana kuzishika sheria na amri na hukumu zako katika kuendea wewe kivyote, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumaa iliyopita Mungu alishuhudia kwa habari ya Yezebeli. Na wapo miongoni mwetu pia walikuja wakashuhudia kwamba waliziona katika ulimwengu wa roho ngome za Yezebeli zilipasuka na kuangamia kivyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya maombi yale ambayo tulienda nayo Ijumaa, Mungu alionekana kwa kiwango kikubwa na zile nguzo za Yezebeli na mapando yake na viti vyake vya enzi vimesambaratika kivyote. Lakini bado kisitupe kutamba, kwa sababu adui anaendelea kujenga tena, akitafuta namna ya pili ya kumpata mwanadamu. Manake tuzidi kunyenyekea mbele za Bwana na kutafuta uso wake kwa bidii, tuone ni wapi ambapo mpaka tukapo, maana watakatifu wote ndio wanapendwa nao. Maana mimi na wewe tunapozidi kuomba zaidi na zaidi mpaka tutawale na tustawi. Tunataka kukua, lakini ili uweze kuyachunga mataifa kwa fimbo ya chuma, hii roho ya Yezebeli inabidi iangushwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Jumaa iliyopita tunamshukuru Mungu alionekana kwa viwango vikubwa, akatenda kazi hapa katika mkesha. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuhudhuria, basi Mungu alituhudumia kwa kiwango kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Mungu ni mwema sana kiukweli. Mtumishi Msola alichokuja kukizungumza hapa asilimia kubwa ni kile ambacho Bwana nami alisema nami hicho hicho. Lakini mimi nitasogea pembeni kidogo. Tutafungua Isaya 55 mstari wa 6 hadi wa 7. Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7.
Maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na mrudie Bwana, naye atamrehemu, Na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mungu ni mwema sana. Mimi nimekuja nimeshangaa mtumishi Msoa naye akatembea katika neno hilo hilo. Mtafuteni Bwana maadam anapatikana, muiteni maadam yu karibu. Mtu mbaya na aache njia, maana kuna njia ya wabaya na kuna njia ya wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hata Mithali 16 ya leo hii kinasema kuna siku ya wabaya na watendao mabaya. Muiteni maadam yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Mawazo yako yanawaza mabaya tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado mawazo yako yanawaza mabaya, yanawaza maovu, machukizo. Na amrudi Bwana, manake unapomrudi Bwana manake kwenye toba, manake unabidi umrudi Bwana, unamrudi Bwana katika hali ya kunyenyekea, katika hali ya toba, ustawi tena upya. Naye atakurehemu, manake si mwingi wa hasira bali ni mwenye rehema. Kusoma Kutoka 34 mstari wa ukianzia wa 3 mpaka pale wa 6 utaona Bwana anasema si mwepesi wa hasira bali ni mwingi wa rehema. Manake Bwana atakurehemu na kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutenda dhambi ni kazi kubwa kuliko kutubu. Kutenda dhambi ni kazi kuliko kutubu. Kutubu ni rahisi kuliko kutenda dhambi. Kutenda dhambi ni mchakato, lakini kutubu unatubu. Baba, naomba nirehemu. Lakini wakati mwingine dhambi inakuta na mchakato, natoka hapa naenda kufanya kitu fulani, naenda kitu fulani, naenda kitu fulani, naenda kitu fulani, mpaka unafanya ukisha huo mchakato wote. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa zipo dhambi ambazo unaweza ukafanya hiyo kwa kujua ama kutokujua, yote yapo. Na amrudie Bwana naye atamrehemu, na amrejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Manake Mungu wa mbinguni tunapokuwa tunaenda mbele zake kila panapoitwa leo, tunaenda katika toba, tunaomba katika rehema, na Bwana turehemu, Bwana tusamehe, tunakiri ya kwamba tumetenda dhambi, tunakiri ya kwamba tumeasi. Tunaponyenyekea mara kwa mara kwenye toba, Bwana anatusamehe. Ukiona upo katika kanisa ambalo haliishi katika toba, hilo kanisa kimbia, kwa sababu wao ni watakatifu kuliko walioko mbinguni. Wao hawakosei. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa yote ambayo unasikia yana vishindo hayaongozi toba. Mtumishi, nimeonyeshwa. Hakuna toba yoyote inayoendelea pale. Wanaokuja pale ni watu wa mataifa, wanahitaji pia wafunguliwe. Hakuna mtu anayeongoza toba. Njoo pokee, njoo pokee. Je, Yesu akirudi wale watu wameachwa, maelfu ya watu wameachwa. Na hilo kanisa ndio yale ambayo nawazungumzia yanamridhia yule mwanamke Jezebel, mama wa makahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishi katika toba siku zote. Mwambie Bwana, naomba unirehemu. Naomba Bwana unisamehe. Naomba Bwana kuna mawazo, kuna makwazo. Tushazungumza hapa, kuna makwazo yanaweza kuwa yanatokea, unaweza kuwa unakosea mara popote, unaweza kuwa unajua au usijue. Muite Bwana maadamu anapatikana. Maana kumbe tukimuita yupo. Amini katika kile unachokiomba, Mungu yupo. Ukiomba pasina kuamini kama yupo ni bure. Ile Korinto wa kwanza 13 nasemaje? Kama una upendo ni bure. Maana hata kama wewe ni mtumishi mkubwa, wewe unaweza kufanya miujiza, unaweza kuambia mlima huu ondoka, lakini kama upendo haupo ni kazi bure tu. Bwana apewe sifa. Tusome Isaya 57 mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, maana yeye aliye juu aliyetukuka akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, anasema hivi, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu. Maanake kunatakiwa kuwepo na utakatifu. Takatifu sio kuja kanisani, takatifu sio kufunga, kumtisha shetani. Utakatifu ni kujua mapenzi ya Mungu na kuyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kujua Biblia mwanzo mpaka Ufunuo bado sio utakatifu, kuyaishi mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali palipoinuka palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu. Maanake anajua ya kwamba kuna makwazo.
Na kunyenyekea. Changamoto kubwa ipo katika kufanyaje? Kunyenyekea. Hatutaki kujuka chini, hatutaki. Jana alikuja mtumishi mmoja pale, kwa amekaa na mtumishi kuhani jioni hivi. Anafika pale anaanza kumhubiria, kwani kakaa anamsikiliza. Mimi sasa nipo ndani akasema huyu anayemhubiria anamjua. Akakaa anamhubiria, unajua jina la Yesu. Kwa mfano ukifungua pale Biblia ngapi ngapi, kwani amekaa anamsikiliza. Kaka kabisa kampa na Biblia, sasa kamsikiliza. Kamhubiria, mimi nipo ndani nawasikia kahubiri, yule baba anahubiri. Sasa mimi nipo ndani nawatazama. Nikasema anayemhubiria anamjua ama ndo wamekutana leo kwa mara ya kwanza anamshuhudia habari za Injili? Sasa nikaa na maswali. Sasa baadaye nikaja nikamuuliza kuhani. Nikamwambia kuhani, huyu aliyekuja hapa anahubiri, mnafahamiana naye? Anasema yeye namjua, ni mtumishi wa Mungu, yupo katika kanisa fulani hivi, makanisa haya makubwa. Lakini sasa amekuja anashuhudia habari la Mungu, inabidi ushuke. Unamsikiliza na wewe, kwa sababu Mungu anaweza kusema naye kwa habari ya tofauti. Wewe ukapokea kitu ambacho kigeni. Lakini kilichonishangaza ni kwamba yule mtumishi kwani yote alivyozungumza akamwambia kuna sehemu unahisi hatujakaa vizuri wa Kristo, maana tunatakiwa tufanye tutawale na tumiliki. Yule mtumishi akakiri ndio. Kitabu gani? Akamwambiaje? Sasa sisi tumepewa utisho. Kokote tunapotakiwa tunatakiwa chochote tunachozungumza sisi kiwe sawa sana neno la Mungu linavyotaka. Lakini ukiona vitu muda mwingine vinachelewa, kuna sehemu hatujakaa vizuri. Mtazame mtumishi wa Mungu Elia, Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 25. Angalia alivyoamuru moto toke mbinguni ukashuke ukawalamba wale na msiri wao. Maana watu 100 wa kwanza wakalambwa, watu wengine akatuma wale mara ya pili wakalambwa, mara ya tatu, bali mara ya tatu Elia akaamuru tena moto ushuke. Yaani walipofika tu pale kuzungumza kwao, moto ukashuka ukawalamba wote na hamsini wao. Yule mtumishi, hilo neno naliomba niondoke nalo, naomba niondoke nalo, mniandikie sasa kwenye karatasi, naomba niondoke nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiukweli nikajifunza kwamba kuna kupaswa kunyenyekea katika utumishi wetu. Watakuja watu wengi au wewe kuna watu wengi watakuja kwako ambao ni watumishi wenzako. Unapokushuhudia habari za neno la Mungu useme najua. Hilo najua. Najua bwana. Si hiyo najua. Mungu anasema nini na wewe? Sikiliza hii habari ya watumishi wa Mungu. Sisi watumishi wa Mungu, mtu akituhubiria tutasikia yeye naye ile kashapotoka yule, kashaenda hivi. Si kweli unakifahamu, lakini ujumbe gani wa Mungu ambao anasema na wewe kwa wakati huo? Inaweza kuwa kitabu ni kile kile, kitu ni kile kile, kile Mungu anaweza kusema kwa namna tofauti. Usipuuze licha kwamba unakijua kile kitu, msikilize, mpe nafasi. Wakati mwingine Mungu anamleta huyo kukupima unyenyekevu. Unaweza kunyenyekea ama ndo umetanuka baada ya kujiona sasa una nafasi fulani, ama tayari umeshaweza kukua katika namna fulani. Unaweza kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kikubwa ambacho kilinifundisha jana ni kunyenyekea. Ni kwamba unaweza kukutana na watumishi ambao au watu ambao unaofahamu mkubwa neno la Mungu kuliko wao. Pale wanapojitahidi kuzungumza neno la Mungu kwako, usijifanye unajua kuliko wao. Sikiliza kitu gani neno la Mungu linataka kusema. Mungu anapenda wanyenyekevu. Kristo alinyenyekesha. Alishuka kwetu, hakuona kule kufaa kuwa sawa na Mungu, akashuka duniani kwa ajili yetu sisi, akajinyenyekeza, akakubali kuteseka kwa ajili yetu ili sisi tuokolewe. Ukiona kuna pale anasema alipoliona kundi akalihurumia, akajidogosha, akawa mdogo.
Kwangu mimi, asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana mtumishi.
Amina.
Ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa. Wewe uliyeteseka, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama nitaweka mawe yako katika kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi, nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu na malango ya almasi na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana atakutegemeza. Bwana atakuinua. Bwana atakuinua na kukufanikisha kivyote. Cha msingi ni kujitambua tu. Bwana ataimarisha misingi yako. Bwana ataimarisha njia zako. Wewe unapita katika tufani, changamoto, magumu fulani, lakini Bwana amesema atakuweka, ataweka mawe ya rangi nzuri, nitaweka misingi yako katika kwa rangi ya kuti samawi. Bwana Yesu asifiwe. Hii rangi ya kuti samawi nafikiri ni blue. Bwana apewe sifa.
Nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu na malango yako ya almasi na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana. Je, watoto wako wanafundishwa na nani? Na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Maanake amani itatawala kwa watoto wako, amani itatawala kwenye kanisa lako, amani itatawala kwenye huduma yako. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana utaogopa. Utathibitika katika haki, maana katika haki utathibitika, utakuwa bora, utasimama wewe, utakuwa mbali na kuonewa. Maana hakuna takataka yoyote chini ya jua itakayokuonea, kwa maana utaogopa. Maana hofu haitakuwepo tena ndani yako, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Maana hofu itakaa mbali na wewe. Cha msingi ni kujitambua tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, yamkini watakusanyana. Maanake watakapoona unaanza kustawi watakusanyana. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Maana yake watu watakapoona ustawi, utasikia mtoto wa mjomba naenda kwa nani? Naenda kwa, watakusanyana, lakini sio kwa shauri lako. Wote wataanguka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ninaona kama ni mbali na ile ambalo mtumishi wa Bwana amefundisha kule. Yaani watakusanyana lakini si kwa shauri lako. Watapiga goti kwako wakiomba msaada kwako. Anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. No matter how katika familia yako unasema huyu ni mdogo, huyu ni wa mwisho, hapana, huyu ataweza kuvuka, huyu ataweza kusogea, huyu ataweza kufanikiwa, Gombo Maranatha leo itaishia hapa. Tutakuwa mbali na kuonewa. No matter how madongo anatupa mtumishi mmoja hapa anasema siku ile, oh, mtu kaja kanuna, kisa wanasema mbali. Yaani leo tutakuwa mbali na kuonewa. Tutakuwa mbali na kuonewa, na kamwe hatutaogopa. Na mbali, nasemaje? Na utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa. Na mbali na hofu. Kikubwa ni hofu ambacho kinatutesa. Hofu. Wakristo wengi tunateseka na hofu. Kuogopa, hofu inatetemeka. Tulifanya ibada kule kipindi hichi ambacho karibia unasemaje, tulikuwa lockdown. Makanisa yalikuwa lockdown. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakaambiwa wasiende kwenye ibada, watu wengine wakaambiwa wasiende kwenye makanisa yao wanaposali. Lakini sisi ile hofu hatukuwa nayo. Tukamwamini Bwana, tukaendelea, tukapiga gombo Ijumaa kwenye mkesha, tukakaa nayo. Kwa sababu gani? Tutakuwa mbali na kuonewa. Tutakuwa na hofu hiyo, wala hatukuogopa. Kwa maana haitukaribia, maana haitatukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri lako. Watakusanyana. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako, wataanguka kwa ajili yako. Wote watakaokusanyana kwa ajili yako, sio kwa shauri la Mungu, wataanguka. Wataanguka kama wakiwa ni maadui watasambaratika. Kama wakiwa ni watu ambao wamekuja tu kuchota watapotea. Maana kuna watu wenyewe wanakujaga tu. Baada ya kuona ustawi unaanza kuona watu wanakuja, kumbe sio watu wa baraka wala nini, wanakuja tu kwa ajili ya vitu vyao, kukukwamisha, kutokutaka usogee, kutokutaka uinuke, kutokutaka uendelee. Wenyewe wanakujaga tu. Sasa hivi simu yangu hakuna mtu anapiga hapa. Hakuna. Ila kuna wakati nikishatoka tu akishaona pale kuna kigari kidogo, naona tunaanza kuona simu. Mimi ni mtoto wa shangazi, mtoto wa fulani, yule mtoto wa mjomba, unanijua. Sasa unajiuliza, mbona kipindi cha nyuma mimi simu yangu ilikuwa hapigi mtu? Asubuhi mtu. Lakini leo vipi? Mimi mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, unajua unanikumbuka yule kijijini umeniacha baba mdogo. Yaani unaanza kukumbushwa historia. Ukishaanza kukaribisha wale watu watakuja kuchunguza, huyu nguvu ya kupata kiuchumi chake hichi kimetoka wapi? Lengo wa kuangamiza. Wakishuka, wakishakuchota sikia tunaona. Kumbe alichokuwa anatamba, alichokuwa analingia, kumbe ndio hicho. Wameshakimaliza chote. Bwana anasema hivi, wataangushwa. Watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba muhunzi avutaye moto kwa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba muharibu ili haribu.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu hautohukumu kwa nini? Kwa mkosa. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi walisema, walikunenea, utavuka, utasogea. Bwana amesema kila silaha yoyote aliyotuma kwako haitafanikiwa, haitainuka kivyote, bali Mungu atakutetea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatoa silaha na kazi yake, nami nimemuumba muharibu ili aharibu. Maanake tutaharibu kila silaha zote za yule adui ambazo amejipanga kwa ajili ya familia zetu, amejipanga kwa ajili ya Gombo Maranatha, ambazo amejipanga katika maisha yetu, katika huduma zetu, popote pale ambapo zipo tutaziharibu leo kwa jina la Yesu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Juu ya Gombo Maranatha itafanikiwa, juu ya huduma hii, juu ya watendakazi, juu ya watumishi, kila silaha ambayo itainuka juu yao haitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Juzi kwa jana tulikuwa na mtumishi hapa, kwa pale na kuhani. Na yeye inabidi ukamfuate mtumishi wa Bwana kule. Sasa kama mtumishi anasema nitaenda na mwendo wa 5G, nikamwambia sasa huo mwendo wa 5G yule ni mtumishi wa Bwana anapita. Kwa hiyo usimkimbize sana. Unaona, uende naye kwa speed fulani hivi ya taratibu. Huo mwendo wa 5G huo wa Moffat usiende nao kwa speed ya mwendo kasi. Kwa hiyo anapita. Maana ukishaanza kuwa mtumishi wa Mungu, ukishaanza kusimama, maana kuna maadui ambao wapo pembeni ambao wanazunguka, wanaweza kuwa wanakuandama muda wote. Hasa ukishaanza kukua, ukishafika katika level za askofu. Yule Mfarisayo akasimama akaomba hivi moyoni mwake, Mungu nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine wasengenyaji, anasemaje, wanyanyasaji, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyo mtoza ushuru. Kaanza kuhukumu. Walipanda wote kwenda kusali. Jukumu kubwa lilikuwa kwenda kusali. Maombi ya Farisayo yanabadilika sasa, yanasema Bwana, mimi sio kama hivi, sio kama hivi, mimi ni mwenye haki. Yaani anajiona yeye sasa ni bora, na kibaya zaidi anamponda mwenzie, mimi sio kama mtoza ushuru. Leo hii mkaita TRA. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifuani akisema, E Mungu, uniwie radhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Licha ya watoza ushuru kuonekana ya kwamba wao ni wenye dhambi, wao ni wakosaji, wao wamehesabiwa kuwa na balaa zito, lakini kikubwa ambacho alikiomba mtoza ushuru, Bwana, ninaomba uniwie radhi, aliomba toba, hakujihesabia haki kama Farisayo wa leo hii wanaojihesabia haki. Biblia hii inasema wa mwanzo siku zote atakuwa mwisho, wa mwisho atakuwa wa kwanza. Huenda kuna watu wengi wakawa wa mwisho. Mtumishi wa Bwana hapa ametoka kuzungumza ya kwamba gari mfano limekuja sasa hivi nataka tuondoke, wewe utakuwa wa kwanza, utakuwa wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ila mimi nitafakari, je, mimi nitakuwa wa kwanza ama nitakuwa wa mwisho? Mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu aliyeshuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa na ajidhirie atakwezwa. Bwana asifiwe. Licha ya mtoza ushuru kuwa ni mwenye dhambi, kuwa ni mwenye hukumu, zaka, mimi ni mtakatifu kuliko huyu. Watumishi wa Bwana katika huduma hizi ambazo tunakuwa nazo, wanakuja watu watoza ushuru. Sisi tunapokuwa tunapoziendesha tusijihesabie haki kwamba mimi nafunga kuliko, natoa sadaka kamili, nipo nafanya hichi, nimetoa hiki, nimesaidia kile. Usijihesabie haki.
Usiseme mbele za watu kwamba wewe umefanya kile, umefanya kile, au kutamba mbele za Bwana. Kumbuka hujafanya kwa nguvu zako, ila Bwana ndo amekuwezesha ukafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujafanya kwa nguvu zako. Hizo zaka na hiyo biashara unayoifanya kama jukumu, ni Bwana ndo anawezesha, wewe ndo unapata kile cha kumtolea Bwana.
Amina.
Huyo mtoza ushuru, yeye hujui mapato yake yakoje. Ni kweli atakuwa ni mtoza ushuru, lakini huenda akasimama na Bwana vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kila anayevaa joho jeupe ni daktari, wengine wauza nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inabidi tusihukumu tu, yule, wale Mafarisayo wapo hivyo, wapo hivyo. Kuna watu wengine watabadilika. Mstari wa 10 sema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga kila hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mkijifunga kweli viunoni na kuvaa nira ya haki kifuani na kujifunga miguu tayari upatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena mpokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, na silaha zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha katika jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Katika jina la Yesu, kila falme, kila mamlaka, kila nguvu zote za wakuu wa giza hili sasa hivi kwa damu ya Yesu zikapasuke, zikaharibike, zikasambaratike, za kibamba zote, za kibwegele yote, kila miungu, kila sanamu katika jina la Yesu iliyoandikwa kwa Mungu asiyejulikana, kwa damu ya Yesu Kristo ikapasuke, ikapasuke, hiyo bahari ikapasuke, hiyo miungu ikapasuke, hizo sanamu zikapasuke, hivyo vinyamkela vikapasuke kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila nguzo ikayosimamishwa kwa damu ya Yesu Kristo kwenye ulimwengu wa roho leo ikapasuke, leo ikasambaratike, leo ikabomoke, leo ikaanguke kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa Kutoka 34 mstari wa 10 hadi 17, sasa hivi kwa jina la Yesu ikapasuke kwenye ardhi, ikapasuke kwenye anga, ikapasuke kwenye mimea, ikapasuke kwenye wanyama, kwenye ndege na wadudu, kila kilichosimamishwa kinyume na jina la Yesu Kristo leo kikaanguke, leo kikapasuke, leo kikateketee kwa damu ya Yesu Kristo. Ufunuo 12:11, katika jina la Yesu Kristo zote zikaangushwe, madhabahu zao, falme zao, wakuu wao, leo kwa jina la Yesu zikapasuke, zikaanguke kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa Kumbukumbu la Torati 12:1-7, katika jina la Yesu Kristo, kila madhabahu, kila madhabahu, kila falme, kila sanamu, kila kinyamkela, kila pepo, kila uchawi, leo kwa jina la Yesu kikapasuke. Kinachozuia huduma hii leo kwa jina la Yesu ikapasuke, ikapasuke, ikapasuke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguzo zao, falme zao, viti vyao vya enzi, vinyamkela vyao, mapepo yao, leo kwa jina la Yesu vikapasuke, vikapasuke, vikapasuke. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 14. Sasa hivi kwa damu ya Yesu ikapasuke, asionekane mtu apitishe mwanaye katika moto katika jina la Yesu, wala apandishe pepo, wala maruhani, wala tazamaye bao, ama nyakati mbaya, ama mchawi, ama msihiri. Leo katika jina la Yesu, mamlaka zote za ulimwengu wa giza, takataka zozote za ulimwengu wa giza, leo katika jina la Yesu zikapasuke, zikapasuke, zikasambaratishwe, zikavunjike, zikabomoke katika jina la Yesu, katika mto, katika bahari, katika jina la Yesu Kristo, kwenye milima mirefu, leo katika jina la Yesu Kristo ikapasuke, kwenye kila kichuguu, kwenye kila milima, katika mabonde, popote ulipoweka uchawi wao, leo katika jina la Yesu Kristo, leo kwa damu ya Yesu Kristo, Amerika Kati yote, Amerika Kusini yote, Asia yote, bara zima la Afrika, leo Kwa damu ya Yesu Kristo, Kibamba yote, Kibwegere yote, kwenye mto Kibwegere, kwenye mto Ruweru, kwenye mto Rufiji, leo katika jina la Yesu zikapasuke, zikapasuke, zikasambaratishwe vyote vya kwenye ulimwengu wa giza sasa hivi, wala sio baadaye.
Leo kwa damu Kibamba
Kila nguzo iliyosimamishwa ikaribike leo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa Wafalme wa Kwanza.
Mstari 38 mpaka 41 kwa jina la Yesu. Akasema Yesu akasema naamini Bwana, akamsujudia. 39. Yesu akasema mimi nimekuja, amina, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu. Amen. Nimekuja ulimwenguni kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu, wanaoona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwapo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi. Kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Hapa namaanisha hivi, unaambiwa kwamba hii unachofanya si sawa, wewe unasema niko sawa, ile dhambi itakaa. Amina. Hapa anasema nimekuja kwa ajili ya hukumu, wasioona waone, wanaoona wawe vipofu. Mafarisayo akasema sisi ndio vipofu. Akasema bora mngekuwa vipofu, lakini kwa vile mnajidai mnaona, upofu unakaa. Kwa hiyo hapa anasema hivi, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini kwa vile mnasema mnaona, ile dhambi inakaa. Amina. Hapa alikuwa anazungumza, nilikuwa namsikia pia mtumishi akanasema hivi, kutubu ni rahisi, amen, kuliko kutenda dhambi. Ina maana kwamba ni kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, naambiwa hiki, naomba nisamehe, naomba nipone. Ni rahisi. Isipokuwa dhambi ni mchakato ambao unasababisha vifungo, amen, unasababisha pia gharama kubwa. Kwa hiyo hapa huu ujumbe nimepewa toka nafikiri ilikuwa ni somo lile la kwanza, amen.